E bwana safi, ladies and gentlemen, hii hapa ni mara nyingine tena tupo mtaa kwa mtaa, ni kwa ajili yako Angel TV ND Bring Online, tuko mtaa kumtafuta msanii wetu ambaye ndo star kwenye kipindi chetu. Bwana basi mambo vipi?
Ah, fresh niambie.
Safi, inakuwaje mzee baba?
Kama kawa mzee baba.
I say sorry, tuko mtaa fulani, huu mtaa unaitwaje?
Mtaa wa Peace and Love.
Mtaa wa Peace and Love. E bwana safi, tuko mtaa wa Peace and Love. Au Pazagwila. Okay, wanaita mtaa wa Peace and Love au kwa Zagwila. Tunamtafuta msanii wetu ambaye tuko naye siku ya leo mtaa kwa mtaa ndani ya Angel TV, au sio bwana? E bwana, unamfahamu msanii mmoja anaitwa Almasi TZ?
Almasi TZ namfahamu kwa sababu yule ni mwanamuziki ambaye ni wa kizazi kipya.
Yeah, Almasi TZ. Ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Anaimba nyimbo gani?
Anaimba hip hop.
Anaimba hip hop. Okay, safi basi, unaweza kutusaidia mazingira ya kwao ni wapi hapa?
Mazingira kwao? Anatokea mitaa hii hapa kati.
Okay, mitaa hapa mbele tu. Vipi, hamnaga maumbo mzee?
Hapana maumbo.
Usalama wa kutosha.
Ah, kama kutosha.
Basi sawa, zake tuko zetu hivi tukamcheki Almasi TZ in house now tukajue. Let's go. Asante Jesse. E bwana safi, tumefika kwa kina Almasi TZ. E nao kabla tujafika kuongea mengi zaidi, tuongee na wenyeji. E bwana dada, habari zenu? Salama, mambo vipi? Dada unaitwa nani?
Debora.
Debora, asante. Dada mzuri nani vile?
Elizabeth.
Asante Elizabeth Semani, tunaulizia hapa ndo kina Almasi TZ.
Ndio.
Okay, naweza kumuita Almasi au tukaweza kuonana naye?
Ah, ngoja yuko ndani anaumwa, yuko na rafiki yake.
Oh, anasumbuliwa.
Eh.
E bwana safi, stay tuned, namsubiri Almasi TZ. Hapa ndo maskani kwake, ndo nyumbani ambako anapatikana gwiji mwanamuziki Bongo Flava ndani ya nyanda za kusini Songwe Tanzania. E bwana, like now iko hivi. Oh yeah. Oho, mzee baba inakuwaje?
Vipi, mbona hivyo ghafla?
Yes. E bwana, surprise, mimi nafikiri Almasi TZ ndio kama hivi Tanzania. Tunasoma naye hapa ndo maskani kwake, hivi ndio anapatikana, au sio bwana? Okay, olete. Jo. Jo.
Makamera tena.
Eh bwana, iko hivi Tanzania. Subiri. Tunasema hivi Almasi TZ tuko tunamtafuta hii mtaa kwa mtaa, hii hapa tumeshampata, tuko naye maskani, au sio bwana? Yes, bwana safi. Hivi hapo ndio unavyomuona ndo Almasi TZ ambaye tumekuja kitaa kitani kwake, au sio bwana? Tutakaa naye tupige story. Eh bwana, mambo vipi mzee?
Njoo cheki hawa wana.
Aisee sana. Basi nafikiri kabla hajafika mbali, tunaweza tukatulia tukapiga story mbili tatu na Almasi TZ au nakaribishwa ndani mzee?
Fresh karibuni. Ah, wewe vipi?
Basi poa. Njoo tulia hapa na washikaji.
Yaani
Ese tukamalizana hapa mtaa kwa mtaa, au sio bwana?
hapo nini tatizo kwanza?
Oh, inakuwaje? Kama kawa. Mia mia.
Karibu ila nini tatizo?
Aisee karibia. Eh bwana.
Nini tatizo? Nini tatizo?
Yeda Tanzania director zake. Eh bwana, tunasema safi, hao hapa ndo washikaji wetu ambao tukuja kuwatafuta siku ya leo. Amuita Almasi TZ yuko na mgeni wake upande wa pili. Sasa tutakuja tujue ni nani na nani. Sasa tuzetu kwenye chaki. Eh bwana, tukatulia. Eh bwana, wazee ni aje?
Poa mzee.
Sana kabisa.
Mambo ningo.
Eh bwana, mimi nakufahamu kama Almasi TZ mwanangu. Mshikaji upande wa pili nani mzee?
Yeah, naitwa T Tiger.
Naitwa T Tiger, au sio? Bwana T Tiger, mshikaji tuko naye hapa katika mtaa wa mtaa kwa kina nani? Almasi TZ. Eh bwana, moja kwa moja tutakuwa na issue yetu mshikaji ambaye ametuleta siku leo tuko kwao ni kwa sababu tu ya stories za kitaa na jicho la mastaa. Inaitwa Angel TV, usiondoke hapo, tukaendelea ku stay tuned, tunapiga stories zetu na Almasi TZ, au sio bwana? Hivi twenzao. Eh bwana Almasi TZ. Eh bwana, pole kwanza kabla ya yote, nasikia mzee umepata na mafiko na majanga, unaumwa, pole sana.
Nishapoa, nishapoa. Nashukuru Mungu mambo yanakuwa sawa.
Aisee, pole sana. Tunashukuru pia kwa sababu kuna harakati za kitaa, inasemekana mshikaji ni mzee wa makampeni sana nini na nini hayupo. Inakuwa issue kama ndio imezuia ni hiyo hali ya homa au
Hapana, sio eti kwamba homa imesababisha sipo kwenye makampeni.
ila ni nini yani?
Kampeni zipo na zitakuwepo, ipo miaka yote, ila sio kwamba Almasi ndo atakuwepo kwenye kampeni.
Yeah. Why ukajiita Almasi TZ?
Labda kama majina yangu naitwa Peter Emmanuel Bremo Almasi.
Unaitwa Peter Blame Almasi. Yaani mimi cause why? Yani kwa nini ukajiita Almasi TZ ikawa ndio moja ya kwanza?
I'm representing my crown king,
Una represent?
mfalme wangu.
Okay, kuna Ambacho nakiwekea kama ufalme wa au sio? Okay, poa bwana Almas TZ. Bwana, anaitwa Almas TZ ndio mgeni wetu siku ya leo. Tuko sisi ndio wageni kwake, maana tuko mtaa kwa mtaa, tuko majumbani kwake, au sio bwana? Bwana mshikaji kama yuko vizuri hivi, lakini sio kesi, tutabonga naye moja mbili tatu ndani ya Angel TV. Na star wetu wa leo ni yeye. Lakini pia yuko peke yake, yuko na mshikaji wake anaitwa Tiger, siku ya leo tuko naye ndani, au sio bwana? Sio kesi, naye tutapiga naye story kwa hapa baadaye kidogo hivi. Bwana Almas TZ, mwanangu na ngoma ngapi hadi sasa hivi?
Dance mixtape of 8 songs and almost. Nimeanza 2010 nyingi sana. 2016 mpaka leo siwezi nikasema na nyimbo ngapi. Nikisema 2016 mpaka leo almost I got a lot of tracks. Zinaweza zikafika hata ya
Yaani for in short watu wanataka kujua yani kama wake mimi na ngoma tatu na ngoma tano hadi nane hivi. Yani kwa maximum ambazo unazo mpaka saizi nao ni ngoma kama ngapi?
ninazofanyia show za hizi ngoma 18.
Ngoma kama 18 ambazo ziko kitaa. Hizo zote ziko mtandaoni au tuko nazo maskani au media zinalia?
Hazipo mtandaoni, hazipo sehemu yoyote ile. Nyimbo zangu namiliki mwenyewe.
Okay, hiyo ngoma bado nakula ngoma za mtaa kwa mtaa.
Yeah, kwa sababu time will tell.
Okay, bwana safi. Almas TZ anatuambia time will tell, time will tell. Oh, not time, au sio bwana? Time will tell kwa sababu anaamini muda bado, so anajimiliki mwenyewe kama yeye, au sio bwana? Ni kwamba ana ngoma zaidi ya 18 ambazo anaweza kufanya nazo show, ila yuko nazo mtaa kwa mtaa mpaka sasa anaziumiza nazo, au sio bwana? Lakini pia kubwa kuliko niko na mwanako Tiger. Tiger inakuwaje?
Poa tu mwanangu, vipi?
I say ni good kuliko, niambie mzee baba.
Da, kama kawaida, harakati ni gani?
I say harakati ni kama kawa. Vipi na mzee unafanya music au?
Kama kawa music nini nafanya hip hop.
Eh bwana, sawa. Mimi nafikiri nitakuwa mchoyo wa fadhila kuongea na watu hapo tusijue kazi zao wanafanya nini. Labda nitaanza na Almas TZ atupe kidogo, enzi tutakuja kwa mzee Tiger naye kwa verse moja moja tu tukatambua mawezo, au sio bwana zake? Twende hivi bwana Almas TZ. Wape Tanzania kidogo tu akajua Almas ni mbadi kivipi yani. Yeah. Kwa
Almasi ni mbabe wa Tanzania, wanajua miaka yote.
basi sawa. Tupe verse moja zile Tanzania kusikia.
Sikia ndugu yangu, sikia.
Yeah.
Almasi ni mbabe miaka yote Tanzania inajua.
Yeah.
Umenikuta nyumbani naumwa.
Yes, pole sana.
Umenikuta niko na rafiki yangu Tiger.
Yes man.
Tiger mnyama kama mfahamu, ndo nilifanya naye ngoma ya Songwe ndo mnakotoka mi.
Yeah.
Songwe ndo mnakotoka mi. Niambii kitu, niambii kitu.
Yeah.
Hapo nimetry to sing a little bit. Niko na mwanangu anaweza kupa punch bana verse kwa kuwa yeye yuko fresh, yuko normal na
Okay. Okay, kwa sio kwamba hii ngoma mlikuwa mmefanya wote wewe na yeye, au sio bwana Tiger?
ye ana verse ya pili, lakini ziko nyingi, sio moja.
Okay, basi fresh. Eh. Ila ngoma kibao ambayo mshashirikiana naye.
Yani sisi kwa mfano nikwambie unavyotuona hapa,
Yeah. Yeah, ni basi kama ni crew au ni mko mtu mmoja anafanya ngoma zake binafsi.
sisi ni ndugu.
Mko ni ndugu. Okay, basi kabla hajafika mbali, ngoja tuongee na Tiger kwanza, tupe verse moja kajue ngoma hiyo crew yenu, afu tukasikiliza then tukabe back na situation nyingine, au sio bwana? Okay bwana Tiger, tunaweza tupe verse moja mzee wa Tanzania na kujua tukiwa na Tiger mnyama gani, Tiger yule bideoka au yupi mzee?
Yeah.
Hizi hapa.
Yeah. T Tiger, jina langu naitwa T Tiger.
Yeah, tupe verse moja Tanzania kusikiliza.
Okay. Hata ukiniona mifu, ndo hivi nilivyo, is true. Sipati aibu for you. I'm doing what I mean to do. Wanataka kushindana hawajui hakunaga ukuu. Nini kinafuata ukifika uko juu, basi jua chini they waiting for you, yani kupishana. Ukibaki forever ujue unalana, na nalalama, ujue kwamba muda ni mali kijana. Nasikia weni kanunue gun we sijana.
Eh bwana, nasikia tukaone mpaka magani huko ndani, au sio bwana? Asante sana mwanangu. Hizi hapa. Eh bwana, mimi nakubali mshikaji anaitwa Tiger ndio siku leo yuko na mnyama wake ambaye anamuita bwana Almas TZ. Ni washikaji ambao wako hapo kama ka fulani kama kaundugu fulani hivi, sasa kama clue yani, au sio bwana? Lakini pia mimi narudi tena kwa Almas TZ kwa mara nyingine tena, sababu leo kipindi ni chake, so lazima tukadili naye, au sio bwana?
Yani sisi hapa
Almas TZ, kuna swali lingine liko hivi mzee baba.
kuna kitu kimoja kabla hujaenda mbali uelewe.
Naomba kwa tuende kitu kimoja, kwa hiyo nitabibaki na wewe. Iko hivi. Kwa yani kwa hapa Songwe TZ, yani hapa Tanzania nyanda za huku kusini.
Na
Wewe ni studio gani ukienda yani unakuwa free au unakutana na producer gani yani unakuwa studio huru yani unafanya mikono michafu? Studio ambayo unaaminia yani ngoma gani?
studio naoaminia. Studio naoaminia Almasi OG. Nikiongea hivyo watu wanaelewa. Kwa hiyo studio nayoiaminia yani na uhuru na amani nafanya
Yaani ukienda unatoa ma voice kama yote yani ile ile ya studio kitani zote.
ni zote, ni zote, ni zote yani
Yaani sasa chagua moja ni ipi ambayo first inakuwa ni moja ni katika zote.
ya kwangu yenye ndafungua labda nikipata vyambi vyambi kwa sababu Kwa kuwa siwezi nikaenda mbali.
Okay, bwana Almasi TZ anakuambia studio ambayo naaminia zaidi ambayo itakuwa ya uhuru kuliko ambazo naziona uhuru sasa hivi ni ile ya kifunguo ya kwake, au sio bwana?
Eh.
Lakini poa kubwa kuliko pia bado mimi niko na Almasi TZ kabla sijauli kwa Tiger mzee wa A Town Seal, au sio bwana? Naendelea bado kuwa na bwana Almasi TZ. Almasi TZ hapa bwana, nyanda za Songwe au nazungumzia za huku kusini kwetu, au sio bwana?
Naam. Naam.
Tuko na wasanii wengi kama wote, au sio bwana?
Ni kweli.
Lakini pia tuweze kufanana uwezo na hata maujuzi kama vile manazungumzia maskills, au sio?
Ni kweli.
Lazima wewe mwenyewe unazofanya zote unaweza kuwa unajua kuna msanii mmoja hivi bwana nikimsikiliza kidogo hata kama mimi nafanya ila yeye kidogo ni mnoma, yani anafanya kazi nzuri. Nani unaweza kumzungumzia kwa hapa Songwe kwetu?
Ya rapper or singer? Oh.
Whatever, yani kazi nzuri, haijalishi ya R&B au Bongo Flava, hip hop, aga ni mtu mmoja tunataka nafasi yake moja ambayo unaweza kumrepresent nao.
Back to my team Kalinguna. To my team kuna dogo anaitwa Zedman.
Na wote ni wakali wa hapa kazi, au sio?
Yeah, kuna wengi wakina Akida na wasikiliza wakina wengi,
Okay bwana, ilikuwa ni nafasi ya watu wawili mpaka mmoja, au sio? Lakini umeshavuka mpaka wangapi napo pia sio badi kwa sababu ni wengi, au sio bwana?
ni wengi, sijajua ni wengi wale.
Nimependa jibu pia kwa sababu ni wengi. Bwana, pia tuko bado na time nyingine, so dakta tunazungumzia kipindi kinaweza kuja kama ni hivi. Tunakwambia pita topita na MC Chada. Hii mwanangu kwenye mahusiano najua huwezi kufeli lazima. Sasa hivi shemeji yupo au vipi?
Shemeji amesafiri.
Amesafiri. Okay basi itakuwa poa, uende asinisikie wala akanielewe bwana. Iko hivi. Mwanangu, katika mahusiano kuna mambo mawili. Vipi, umeshai kuacha mara ngapi na wewe umeachwa mara ngapi?
Mpaka hapa bana nimekudanganya, mimi nipo single. Alafu mimi bas siwezi kasema nishaachwa au nimeacha kwa sababu sija experience bado in love.
Unataka kuniambia mpaka hivi hapa kwamba huna baby yote au huna mapenzi yote?
Mimi niko nyumbani kama hivi umenikuta niko kwa mzazi wangu.
Yaani tunaongoza sasa yule kwenye maisha yako sasa reality, yani kama ni kama vipi?
Eh.
Upo katika mahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano na mtu yoyote.
Upo kwenye mahusiano.
Yep.
Bwana, unawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na swala la uchaguzi ambao unaelekea wakati wapo?
Ya kuchagua mtu anayempenda, mtu ataleta maendeleo. Binafsi kama mimi mwenyewe nasikiliza sera, naona kwa naumwa, sijahudhuria tu mikutano kaza kaza, ila nasikiliza sera zao. I will choose what I love.
Okay.
Yeah.
Ni kwamba wachague mtu ambaye anampenda, au sio bwana? Lakini pia kubwa kuliko labda kabla hujamaliza kipindi chetu bwana Almasi, tunaenda kwenye swali moja ambalo maybe inaweza kuwa ni la mwisho au la kumaliza kipindi chetu. Ilikuwa ni hivi, katika kipindi cha juzi kati au nyuma kati, miezi kadhaa iliyopita, ilikuwa kuna kundi inaitwa kama au ile mitangazo ilizidi kwamba Songwe Festival. Ile Songwe ilikuwa ni issue gani ilikuwa ni unaweza kuzungumziaje?
Songwe Festival haikuwa kundi.
Yeah.
Songwe Festival ilikuwa ni tamasha, ilikuwa inafanyika mwaka 2019.
Ilikuwa ni tamasha ambayo iliandaliwa na nani?
Ya lile ilikuwa powered by artist, yani wasanii tulikaa pamoja tukaitana, njoni tufanye kitu fulani.
Okay, ni kama kupeana nguvu, kushikana mikono.
Tufanye nini? Njoo tufanye Songwe Festival bana, kuna wilaya zetu ngapi kadhaa. Njoo tuzigusi.
Okay, mkashare idea.
Tukashare pale pesa nini, kwa sababu ilikuwa kubwa ni pesa, sio idea. Pale ngoma ikarekodi geto kwako kule. Ila kwenye mambo ile ya Songwe Festival ile ilikuwa you just come if you have a passion, changia pale, contribute amount ambayo ile tumetaja, tunaenda kwenye wilaya zilizotajwa kwenda kufanya show, kwenda kwa
Okay. Mnafanya show kama hizo, mnaweka viingilio na nini, watu wanajaa, au sio?
yeah, ila kikubwa ilikuwa sio kufikisha, kuchukua kiingilio, ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwamba tupo.
Okay. Kwamba wasanii wa Songwe pia mnapatikana, au sio?
Naam.
Lakini okay, pia hiyo vipi, hiyo mishe inaendelea bado mnayo kama na umoja wenu au bado mmevurugika?
Umoja ulivurugika. Umoja ulivurugika, viongozi waliondoka na walikimbia na pesa, kina Mbogela, kina Bariki Mbolegela sijui.
Oh.
Wakina Ali sijui na Lubaba, mimi namuita na Lumama.
Na Lumama. Okay, basi sawa bwana, na Rubaba, sijui na Lumama, okay, iko hivi. Swali lingine ambalo liko mtandaoni, labda mshikaji ambao watu wanauliza sasa hivi ni kwamba mshikaji, una video ngapi mtandaoni? Kama ulivyosema nyimbo nyingi umebaki nazo nyumbani na hujazirelease sehemu yoyote wala kuziweka kwenye mtandao.
Yeah.
So watu watakupataje mzee ili kiurahisi waweze wanakushabikia wewe? Na kama mpaka tumefika nyumbani ni kama Watanzania wanakufuatilia.
Yeah, mimi wa Tanzania nafuatilia na wengi, mimi biashara zangu ni content.
Yeah.
Kama you feel the passion, nimesikia maredioni humo ngoma zimepigwa nani, hata maredioni wenyewe hawatajagi sijui inaenda YouTube sijui nini, wanatajaga namba ya Almasi.
Namba ya Almasi. Okay, basi fanya hivi kitu kimoja basi cha kibaba zaidi ambacho kabla hujawahi kwenda kumaliza na Zaki wakawaambia Tanzania.
Kweli
Swala la mwisho nawaambia nini wasanii wa Songwe huku nyanda za kusini wote ambao wanakusikiliza sasa hivi katika Angel TV?
la mwisho nakwambia bana, tufanye kazi.
Yeah. Yeah.
Tufanye kazi tu kwa kuwa Tumechagua kazi hiyo.
Yeah.
Kwa kuwa tumechagua kazi hiyo, tufanye kazi kuiburudisha. Cha pili, yani inatakiwa tu represent, yani tuoneshe
Yaani kama mfanye mpende ambacho mnakifanya, si ndio?
Yani tuoneshe bendera ya Songwe, what is Songwe, watu wajue Songwe ni nini, tuoneshe kama alivyoonyesha Mbeya inaitwa Mbeya, sijui inaitwa Arusha nini, tuoneshe.
Ile mauwezo Mbeya nini na vitu vingine, au sio? Okay, ile kama mambo ya Kigoma.